Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media, channel ambayo iko na TTT without filter, na siku zote huwa zinaleta latest tea, na baada ya miezi michache ama wiki chache tea yetu inakuwa proved kwamba it was real, yani ni kwamba tea yetu ni ya ukweli. Basi bwana, leo katika hizi tea zetu ambazo ni kama breaking news, ni mwanadada Anerlisa ana ujauzito wa miezi 2 na ndiyo chanzo cha yeye na BenPol kurudiana tena. Of course tunajua kwamba ndoa yao ilikuwa na misukosuko, walivurugana sana na ikafikia hatua mpaka Anerlisa mwenyewe kupitia peji yake ya Instagram aliweza kusema ni kweli mimi siko vizuri na mume wangu, huku BenPol naye akiingia live na kuchati na wadada kama yote. BenPol alikuwa stress sana baada ya haya mahusiano yao kwenda ndivyo sivyo, mpaka ikafikia hatua akabadilisha dini na kwenda kwenye Uislamu. Yani alikuwa so confused, lakini bwana Anerlisa alimiss period zake na baadaye akaamua kumtafuta Ben kwa sababu Anerlisa ni one of those people ambao amekuwa akitamani sana kuwa na watoto. Kwa hiyo baada ya Anerlisa kurealize kwamba yeye ana ujauzito, alibidi amtafute Ben ili wasoti issue zao, na familia pia imempokea Ben kwa mikono yote, na Anerlisa sasa hivi ameona kwamba watoke kwenye public eyes, labda ndio pressure ya Ben na ili watulie. Lakini kitu kimoja Anerlisa anasahau, skendo yake ya yeye kugombana na BenPol haikuwa wanawake. Skendo ya yeye kugombana na BenPol ilikuwa ni message inayotoka kwa mwanaume mwingine. So wanasema kwamba once a bisexual they never change, yani yeye ategemee kuwa na baba mtoto ambaye ni bisexual, na kama vipi amruhusu tu, kwa sababu maisha yenyewe haya ni mafupi. Kwa hiyo unaweza ukaruhusu tu kushare na mwanaume mwenzio, lakini ukawa hutaki kushare na mwanamke mwenzio. Honestly, sisi kama Original East Media tunaipenda sana hii couple kwa sababu ni kama BenPol amemtuliza sana Anerlisa na Anerlisa ni kama amemtuliza sana Ben. Sema tu shida inakuja kwamba Ben anapenda both men and women. Sijui wataishi vipi, lakini tunawatakia all the best. So far Anerlisa ni mjamzito wa miezi 2 na the family is so excited kwa sababu baada ya kuwa amempoteza Tekla wanaona kama hii ni zawadi nyingine. Anerlisa is also so excited na kupitia peji yake ya Instagram aliona kwamba hawezi kuficha sana. Kwa hiyo aliposti Insta story na kusema kwamba "My biggest fear is after giving birth, will I go back to this?" Yani like anaogopa akipata au yani akishajifungua mwili wake utarudi hivyo ama atanenepa. Akaendelea kusema da, the way I've seen people blow up I'm even scared, like anaogopa sana kurudi kwenye unene pale baada ya kujifungua. Lakini kwa upande wa BenPol, yeye anakuambia kwamba it doesn't matter awe mnene awe mwembamba, yeye anapenda mahusiano yao yawe hivyo hivyo, yani hajali mwili wa mke wake. Na sasa sijui kama Ben na Anerlisa wataingia kwenye agreement kwamba you can be bisexual but don't do it, usinicheat na mwanamke mwingine, lakini kwa mwanaume naweza nikakuelewa kwa sababu ni tatizo ambalo uko nalo tangu kitambo. Na kwa upande wa Ben bwana, his complain hazijaanzia tu kwa dada Anerlisa. Issue ya Ben kuwa na bisexual ilianzia akiwa Dodoma. Watu wengi waliosoma na Ben wamesema kwamba ni tatizo la muda mrefu. Mwanzoni sisi tulifikiri kwamba labda tu ni tamaa za maisha, kutaka shortcut, lakini unaambiwa kwamba yeye ni kitu ako nacho tangu wako shule, anapenda both men and women. Anyway, let's wish this new couple ambao wameoana juzi kati all the best, wajifungue salama na maisha yaendelee kama yote. Mpaka wakati mwingine, please hit that subscribe button, notification bell na ushare video zetu kote kote, ili Original East Media iendelee kukuupdate na latest tea bila kuchoka. Bye bye.